Naitwa Ndongole M Mwatebela, mwenyekiti wa mtaa wa Viwandani, kata ya Mwakibete. Sasa kwenye sehemu ya ukatili wa watoto kwenye eneo langu nilishafanikisha kumpata bwana mmoja, nilimkamata anawalawiti watoto, tunasema anawafanyia ukatili watoto karibu 8.
Ndio. Mm.
Mmoja mpaka alifika mahali anamkojolea mpaka mdomoni. Nilipopata taarifa ilikuwa tarehe 1 mwezi wa 12, lakini kufikia tarehe 13 mwezi wa 12 nilifanikiwa kumkamata na yuko ndani sasa hivi.
Mm. Mm. Sawa.
Nafikiri
Alikuwa kwenye shule gani?
watoto ni kwenye shule watoto kwenye shule ya msingi Uhuru.
Wa mtaani tu. Mchungaji. Yeye anafanya shughuli gani huyo mtu?
Yeye alikuwa anajiita kama mchungaji.
Mm.
Sasa kule tulivyoangalia mle ndani mwake ilionekana ana vitu vya kuwadanganyishia watoto kama duka vile. Kichukua kipata biskuti, pipi, soda, yani kila aina ya kitu ambayo anavyo mle ndani. Kwa hiyo tulifanikiwa kumkamata.
Kwa hiyo amekamatwa.
Kwa hiyo unalolizungumzia limetugusa na tunaomba tushirikiane. Asante sana.
Kuna huyu ambaye alikuwa amekamatwa kupitia mwenyekiti hapa, ambaye alikuwa analawiti, anajiita mchungaji. Ndio. Alikuwa analawiti watoto zaidi ya 8. Yaani huyu ni kufunga dhamana kwanza. Kama yuko nje, nadhani yuko ndani bado.
Sijafuatilia sana, alikuwa bado yuko ndani.
Alikuwa bado yuko ndani.
Asitoke mpaka hapo tutakapokuwa tumekamilisha upelelezi, kila kitu kimekaa sawa.
Maana.
Atakuwa ndani kama ni zaidi ya 8.
Siku ya Jumatatu nilifika pale, nilifuatilia, wakasema bado yuko ndani. Sasa kwa hizi siku ngapi sijafika.
Yaani sasa watu wasitumie ujanja kumtoa ndani.
Basi nitafuatilia mkuu wako, nitafuatilia.
Tufuatilie kesi ifike mahakamani. Watu kama hawa wanaofanya ukatili wa kijinsia hatutakiwi kuwavumilia.
Sawa sawa.
Tunazo shule kadhaa na baadhi ya maeneo tunaendelea kuzifuatilia, na mtaani pia watu wa namna hiyo wapo wengi. Kwa hiyo tunaendelea kufanyia kazi. Naamini kwa hatua hii tulianza kuichukua, basi watu watapata uelewa mkubwa kwamba hili swala halitakiwi kwenye jamii zetu. Kuna walimu wengine tumeshapata orodha yao, wanawalazimisha walimu wakuu wa shule, wanawalazimisha walimu kufanya nao mapenzi. Kama akishindwa kufanya naye mapenzi, basi anasema nitakuhamisha kwenye shule. Hayo majina tunayo. Walimu wa shule na ameshaondolewa. Na walimu wa namna hiyo ambao na wenyewe, hiyo ni salamu tu kwamba walimu wengine nao wasijiingize. Unawatisha wanafunzi, unawatisha walimu wenzako kwa kutokana na cheo chako ulicho nacho. Mfano mimi mkuu wa mkoa ndio nalazimisha sasa kufanya mapenzi na wakurugenzi, wakuu wa wilaya, wakuu wa idara, sijui nani, kitu ambacho hakiwezekani. Kwa hiyo yule mwalimu ni wa shule ya msingi na ameshaondolewa kwenye nafasi yake ya ukuu wa shule. Tunampeleka mtu mwingine, na asihangaike, atulie tu, abadilishe tabia. Sianze kuhangaika sijui mara akimbilie huku mara akimbilie wapi. Mtu yoyote muovu, na mbaya zaidi walimu wenyewe wanasema mimi mwenyewe kanilazimisha, mimi mwenyewe kanifanya hivi. Sasa hiyo sio kitu kizuri sana. Kwa hiyo na tutaendelea kumuhifadhi jina lake mpaka kesho. Kwa hiyo hiyo tabia kwa kweli kwa mkoa wetu wa Mbeya wote, yani ikome. Yani wakuu wa shule, walimu wakuu wasinyanyase walimu wenzao kwa nafasi walizonazo. Wafanye kazi kwa weledi, wahudumie wanafunzi vizuri, na walimu wakiwa na shida, sio kama mwalimu ana shida basi unaenda kutumia nafasi shida yake alionayo unamlazimisha kufanya naye tendo la ngono, kitu ambacho sio sawa.
Hapa si mbugani wala si hoteli ya kifahari, ni shule inafahamika Paradise Mission Pre and Primary School. Wataalamu wa mambo wanasema kwamba mtoto ili aweze kuwa na ufaulu mzuri na kuwa na utulivu wa akili lazima awe kwenye mazingira yenye utulivu. Paradise Mission imelizingatia hilo. Mazingira ya hapa ni tulivu, yenye mvuto, yanayomfanya mtoto afurahie kusoma na awe na utulivu wakati wote.